Katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao. Niwarithishe mali wale wanipendao. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho tukaombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umetupa kibali siku ya leo katika mkesha huu wa maombi. Lipo jambo unalotaka kututendea, nasi tunaruhusu mioyo yetu, fahamu zetu kwa ajili ya kupokea zile baraka ulizotuahidi. Katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nimeomba neema yako, naomba nguvu zako, naomba baraka zako katika jina la Yesu. Tubariki wote tuliokusanyika mahali hapa, kwa maana zipo nguvu zako, ipo baraka yako. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Neno upendo linahitaji bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hautampenda Mungu, Mungu naye hatakupenda. Dhiki ulionayo, shida unayopitia ni kwa sababu Bwana amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama hautathubutu kupeleka mzigo wako kwa Yesu, hakuna pumziko utakalolipata. Kama hautakuwa na nguvu ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kupeleka shida, kupeleka mahitaji, kupeleka mizigo iliyokuandama na kulemea, kamwe hautapata pumziko. Anasema, nawapenda wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Usipomtafuta Mungu hautamuona. Utasikia anapatikana mahali fulani, utapiga hatua, utaenda, hutamuona. Utasikia anapatikana mahali fulani, utapiga hatua kwenda kumtafuta huyo Mungu, hutamuona. Kwa maana anasema Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Neno la utangulizi lilikuwa linazungumza ile nguvu. Leo unaombewa, tamani kesho na wewe uombee wengine. Tafuta Mungu kwa bidii, kwa maana amesema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Mungu yuko ndani yako. Amesema msije mkasikia taarifa ya kwamba napatikana jangwani, napatikana mahali fulani. Msije mkasikiliza hizo taarifa. Niko mlangoni kwako, niko nyumbani kwako, niko ndani kwako. Anamwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli, kamwambie na Farao, mimi niko ambaye niko, Mungu wa baba yako. Mungu hatafutwi kwa watu, Mungu anatafutwa rohoni. Usishindane kwa nguvu za kimwili, maana kutafuta Mungu kwa watu ni unashindana kwa nguvu za kimwili. Tafuta Mungu kwa nguvu za kiroho. Ndio maana neno la awali nasema kuwa mtawala, kuwa na nguvu ya ubabe. Ukijitambua kwamba ndani yangu yupo Mungu ambaye huyu ninamsikia kwa wengine na kwangu yupo, utatembea kibabe. Nawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Bidii yako unamtafuta Mungu wapi? Kuna mambo Mungu hawezi kukufunulia kama haujamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka Mungu akufunulie, amesema utembee naye. Ruhusu ayatawale maisha yako. Ruhusu akufinyange yeye. Na Bwana amesema endapo utaisikiliza kwa bidii sauti yake, sauti ya neno lake, yeye atapigana na maadui zako. Yeye atashindana na wanaoshindana na wewe.
Yeye atawaaibisha wanaotaka wewe uaibike. Yeye atawadharifisha wanaotaka wewe uaibike. Haijalishi watakuwa ni ndugu zako, haijalishi watakuwa ni marafiki, haijalishi watakuwa ni majirani. Bwana amesema kama utalisikiliza neno lake, utasikia sauti yake, amesema nitakuwa adui wa maadui zako. Na amesema katika kukubariki atakubariki sana na kukuongezea uzao. Nawe utakuwa mtawala, na popote utakapokanyaga atakupa urithi katika hiyo nchi. Lakini anataka bidii yako ya kumtafuta Bwana, ya kukaa kwenye maombi, ya kukesha. Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni mkiomba, kwa maana hamjui. Adui ni kama simba angurumaye akitafuta mtu apate kufanyaje? Kummeza. Kwa hiyo ukipenda usingizi, adui akija anapanda magugu kwenye usingizi wako. Na Mungu anatumia njia ya kusema na wanadamu kwa njia ya maono na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona katika ulimwengu wa roho huna mawasiliano na Mungu, huelewi chochote, unaamka asubuhi huna connection na Mungu, omba sana. Amesema akiwemo mtu kati yenu amepungukiwa na hekima, umepungukiwa na uwezo, omba kwa Baba yako awapaye wote pasi na kukemea, awapaye kwa ukarimu. Kuna vitu ukipungukiwa, mwambie Mungu nimepungukiwa na utukufu. Mwambie Mungu nimepungukiwa katika maisha yangu. Sio mimi ninayejiona hapa. Hizi shida sio mimi, sio za kwangu. Umenipa urithi wa kutawala na kumiliki. Kwa nini leo ninaishi kwenye utawala? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiona umepungukiwa na jambo fulani, amesema omba kwa Baba yako ajuaye sirini. Huwezi ukafaulu pasipo kumtegemea Mungu. Haijalishi upo kwenye wakati gani. Amesema yeye anapita kwenye njia ya hukumu, anapita kwenye njia ya mateso unayotesekea, mateso unayoyapata, yeye anapita pale pale. Mahali ambako wewe umeshindwa, yeye anaweza. Amesema ni neno gani gumu yeye asiloliweza, liseme. Ila anataka bidii yako ya kumtafuta kwanza. Utajiri na mali tena udumuo tena na haki wapatikana kwake. Usitafute mali mahali pengine. Katika ulimwengu wa roho kuna mali nyingi sana. Maisha ya rohoni huwa yanatengeneza maisha ya mwilini. Mtu anapowaza ni sawasawa na mtu aliyelala akaota ndoto. Baadaye ile ndoto inakuja kuleta mafanikio. Baadaye ile ndoto inakuja kutokeza katika maisha ya damu na nyama. Ni sawasawa na mtu anayetafuta utajiri katika ulimwengu wa roho na kuja kujitokeza katika macho ya damu na nyama. Wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mali, wanatafuta utajiri katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa kawaida wanaona hawawezi, kwa hiyo wanatafuta nguvu ya kuwabusti ili wapate utajiri kwa njia nyepesi. Siri wameijua kwa sababu wanajua asili ya nguvu nyingine. Katika kutafuta utajiri kunahitaji nguvu. Katika kutafuta kitu chochote cha thamani kunahitaji nguvu. Dhahabu huwezi kuipata kilele mama. Maisha ulionayo yanafananishwa na dhahabu. Ili ufanikiwe sana ni lazima upite kwenye moto. Ni lazima upitie mateso kwanza. Yesu alipotaka kutukomboa sisi alikubali hukumu ya mateso. Alikubali kusulubiwa. Na ndio maana leo tunaishi kwenye haki kwa sababu alibeba mateso yetu. Hata wewe ukitaka kuyakomboa maisha yako imekubidi upite kwenye mateso, upite kwenye changamoto ili utengeneze ushuhuda wa mahali ulipotokea.
Na shuhuda unaitengenezea wapi? Watu wakuone ukimtafuta Mungu kwa bidii, wakuone ukikesha kwenye maombi, wakuone ibadani haukosi, wakuone unatumika kwa Bwana. Siku Mungu akikutendea wasiwe na maswali, waseme ni Bwana tu ametenda, kwa maana tunajua mapito yake, tunajua alikuwa mkamilifu mbele za nani? Za Mungu. Ile nguvu ya maombi ndio itakubeba wewe, kwa sababu unamtafuta Mungu kwa bidii, na hakuna njia nyepesi ya kuzungumza na Mungu kama maombi. Maombi ni sehemu ya kuongea na Mungu. Ukikaa kimya naye Mungu ananyamaza. Usipoomba ni sawasawa na mtoto asiyekuambia mama njaa inauma. Huwezi kujua kama huyo mtoto ana njaa mpaka aseme. Amekupa kinywa cha kuongea, anatamani kusikia neno lako. Leo tumekosa ibada za nyumbani. Ibada njema inaanzia wapi? Maombi kamili yanaanzia wapi? Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu pale unapoianza safari yako ya maisha. Unataka uweje kule mbele, manake nyumbani kwako. Anataka uanze ibada, muandalie Mungu ibada nyumbani, pale nyumbani. Bwana, nakuja madhabahuni kwako nikiamini huko ninapokuja lipo neno la uzima uliloniandalia. Lakini na we uwe na neno lako kutoka pale nyumbani. Jifunze kuwa kama yule akida. Akida alisema, alimwambia Yesu, hustahili kuja wapi? Nyumbani kwangu. Amen. Kwa sababu na mimi katika nyumba yangu nina mamlaka, na mimi ni baba. Nina uwezo wa kusema kitu kikafuatiliwa. Nina uwezo wa kutamka jambo likafuatiliwa. Kwa hiyo kwako Yesu mimi nataka neno lako tu. Kwa hiyo unapokuja madhabahuni ni unafuata neno tu la Mungu lifike nyumbani kwako. Lakini yule halisi ambaye ni wewe katika nyumba yako ni unampeleka Yesu moja kwa moja nyumbani kwako, ni wewe mwenyewe. Halo. Nawapenda wale wanipendao na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Utajiri udumuo na mali zote zipo kwangu na haki pia. Amesema atakufunulia hazina iliyo wapi? Gizani, kama utamtafuta Mungu kwa bidii. Isaya ile sura ya 45 na mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 45 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 43. Isaya 43 mstari wake 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Ndiyo. Ndiyo. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikiliza Bwana anachokuahidi endapo ukimsikiliza kwa bidii. Twende. Ndiyo.
Haya ndiyo Bwana
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kuitiisha mataifa mbele yake,
ili kuitisha mataifa mbele yake.
nami nitalegeza viuno vya wafalme,
Anasema nami nitalegeza viuno vya nini? Vya wafalme,
ili kufungwa milango mbele yake,
ili kufungua milango mbele yake,
hata milango ya hayatafungwa.
na hata malango hayatafungwa.
Nitakwenda mbele yako
Anakuahidi Bwana, anasema nitakwenda mbele yako
na kupawasawazisha mahali palipo
kupasawazisha mahali ambapo kumeparuzwa, nitavunja vipande vipande milango ya shaba
pameparuzwa. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata
na kukatakata
mipango ya chuma, mapingo ya chuma.
mapigo ya chuma, mapingo ya chuma.
Nami nitakupa hazina za gizani
Anasema nami nitakupa hazina za gizani
Na mali zilizofichwa
Na mali zilizofichwa mahali pasiri sana, upate kujua ya kuwa mimi
za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako.
ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Amina. Bwana anazungumza na taifa, anazungumza na mtu mmoja hapa, anamwambia ya kwamba atakutangulia mbele yako. Anajua mateso unayopitia, anajua uhitaji wako. Kwa hiyo ili awe pamoja na wewe, amesema ni lazima umtafute kwa bidii. Hazina ipo gizani. Kuna mambo ya giza huwezi kuyaona. Unaweza ukakesha kwenye maombi ukaomba sana, usipokuwa na bidii ya kutafuta nguvu kwanza ya rohoni. Ukimwambia Mungu kuna mambo ya gizani siyajui, kuna mambo ya gizani siyaoni, kuna mambo ya sirini yamefichwa siyaoni. Amesema yeye hufichua yaliyo sirini, hufumbua yaliyo gizani. Adui anapokuja kukuibia, wala haendi kutumia, hapana, anaficha gizani. Halafu wale wanaolipenda giza manake ndo watatumia zile mali zako pale gizani. Mchawi au mganga hawezi kukuroga wakati jua linawaka huku unamuona. Atatafuta mahali pa giza pasiri pasipoonekana ili afanye kazi yake. Na wale wana mida yao ya kurogea, saa 8, saa 7, saa 6, wanaendana na muda ambao wanajua mwanadamu hapa atakuwa amepumzika, mwanadamu hapa atakuwa hafanyi kazi yoyote. Sehemu pa giza palipotulia, palipojificha, Bwana amesema kuna mali zimefichwa mahali ambapo wewe haupajui. Hivyo nataka nikuletee kutoka mashariki, kutoka magharibi. Bwana amesema hizo mali, kwa kuwa umesikia sauti yake, leo atarejesha kwa jina la Yesu. Leo atakupa mali ya gizani, leo atakupa hazina iliyofichwa mahali pasiri. Amesema ukisikiliza sauti kwa bidii, atakuwa adui wa maadui zako. Kuna maadui walikuzunguka wewe, kuna maadui walikuwa mbele yako. Yesu amesema leo ni lazima wapige mbele yako, ni lazima watawanishe mbele yako, na watarejesha mali yako. Mataifa yatakuletea, mashariki itaitika, kaskazini itaitika, kusini itaitika. Hey, kila pande mpaka misho ya dunia walioteka mali zako, Yesu amesema watakuletea. Walioficha mali zako mahali pa giza, mahali pasiri. Kwa maombi ya leo, yule Goliath wa familia aliyeficha mali yako, leo ni leo, asemaye kesho huyo bado hajaongea. Nasema na mtu mmoja hapa, yule aliyekasirika rohoni, Yesu ameahidi atakupa hazina ya gizani, atakupa mali ya sirini. Wale maadui walipoficha, walizani wameweza, walizani wameweza, walizani wamefanikiwa. Hey, leo Yesu ameleta siri, amefichua siri ya mali iliyo gizani, ya mali iliyofichwa. Nataka kuona amina. Yesu anajua maadui wamekaa gizani, wamekamata mali yako, wameshika fedha yako. Leo hii usikubali. Mwambie Yesu napenda kwenye lile giza. Mwambie Yesu napenda kwenye ile giza, mahali pasiri sana, kwenye mapango walipoficha mali zako, kwenye mapango walipoficha hazina yako. Haijalishi ni mababu, haijalishi ni mabibi. Leo Yesu amesema ataleta. Yesu ataleta tu. Yesu ataleta tu. Yesu ataleta tu. Yesu ataleta tu. Ng'ang'ana kwa Yesu. Amesema mali iliyo wapi? Gizani. Atakupa hazina iliyo gizani. Amesema kwenye giza kuna mambo mengi, adui ameficha mali yako mahali pasiri, mahali pana milango na makufuli. Amesema atapasua pasua milango ya shaba. Amesema atakata minyororo ya chuma ambayo maadui wamefunga mali zako, ambayo maadui wamefunga utajiri wako, ambayo maadui wamefunga pesa yako mahali pa giza sana. Amesema atakutangulia mbele, atakata Milango, atakata zile tanzi, atapasawazisha mahali ambapo pameparuzwa, atapaweka sawa penye mabonde mabonde. Kila kilima kitashushwa kilichokaa mbele yako, na mabonde yatainuliwa. Utaiona njia iliyonyooka baada ya maombi ya leo. Hauelewi ninachokiongea. Yesu anasema ataamuru mashariki ilete mali zako, ataamuru kaskazi ilete mali zako, ataamuru kusini isikie sauti yako, ataamuru magharibi ichomoze mali yako. Yesu ameahidi. Yesu ameahidi. Isaya 43 anzia ule mstari wa 5. Yesu ameahidi yale mambo ya gizani. Wewe unahangaika kuomba, lakini kuna mashariki imeshika mali yako, magharibi imeshika mali yako, kaskazi imeshika mali yako, kusini imeshika mali yako. Isaya 43 anzia mstari wa 5.
Neno Mungu linasema, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe.
Ndiyo. Usiogope, mimi niko pamoja na wewe.
Nitaleta wazao wako toka mashariki,
Anasema atawaleta wazawa wako kutoka mashariki,
toka mashariki. Nitakusanya toka magharibi.
nitawakusanya kutoka magharibi,
Nitaiambia kaskazi,
nitaiambia kaskazi, toa, na kusi usizuie.
toa, na kusi, usizuie. Waleteni wana.
Wai walete. Bwana anasema hakuna pande itakayosimama kuzuia baraka zako, hakuna pande itakayosimama kuzuia watoto wako, hakuna pande itakayosimama kuzuia mali zako. Ataiamuru mashariki ilete, ataamuru magharibi ilete, ataiamuru kasi iachie, ataiamuru kusi iachie. Mahali palipozuia penye ukuta wa maadui, Bwana amesema ataamuru yote yapasuke, yote yaachilie. Maadui wameshika mali yako, Bwana ataamuru leo, Bwana ataamuru leo, wataachia na watakuletea kwa damu ya Yesu. Mashariki ni nani azuie? Kaskazini ni nani azuie? Ipo familia imeshika maisha yako, wapo maadui wameshika maisha yako, tena wakikuona wanafurahi unavyoteseka. Ayubu mali zake shetani ndio aliyegusa, alificha mali, shetani alificha mali za Ayubu. Rafiki zake wakamtenga, wakamfanyia dhihaka nyingi sana. Kuna wakati uliowategemea walikuacha. Kuna wakati uliowaamini wamekuangusha. Mashariki ilizuia baraka zako, magharibi ilizuia baraka zako, kaskazi ikazuia baraka zako. Yesu anasema nitaiamuru mashariki, nitaiamuru magharibi, kusini kwenye nguvu za giza isizuie. Anajua wapo wanaozuia maisha yako, anajua wapo wanaozuia mali zako, waliozificha mahali pasiri, walioficha afya yako, walioficha nguvu zako. Kuna wakati ukilala usiku unaota vita, unaota unapanda milima, wameweka vizuizi kwenye maisha yako. Unaota watu waliokufa, wamekutengenezea mauti ya kila utakachokishika kinakufa. Wametengeneza mageti. Bwana anasema nitakutangulia mbele na nitapasua milango ya shaba. Isaya 43 inasema mstari wa 5, Bwana ataamuru mashariki, watamjua kuwa Bwana ametenda. Anataka bidii yako, utajiri upo kwake. Bwana atakufunulia hazina iliyo gizani. Kwenye giza nene kuna mali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye giza nene kuna mali yako. Usishindane na mwanadamu. Kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama. Hebu nisome ile Waefeso 6 mstari wa 12.
Kushindana kwetu sisi si katika damu na nyama. Kwa hiyo ukianza kushindana na shangazi au mjomba kwamba huyu naamini kwamba ananichukulia mali zangu, bado hujafanya kazi. Mali hakuzishika yeye, zimeshikwa na giza, zimekamatwa na nguvu za giza. Yeye mwenyewe kuna nguvu anaitegemea, na hiyo nguvu ambayo wewe unatakiwa kutumia nguvu ya nuru ambayo itakwenda kufichua yaliyo gizani, na hiyo nuru ni Yesu mwenyewe atakaye kwenda kupiga lile giza na kuleta mali zako zilizofichwa. Usishindane na mjomba, usishindane na babu. Pambana katika ulimwengu wa roho, fichua yaliyofichwa gizani, watakuletea. Amesema nitaamuru mataifa wakuletee. Soma ile Efeso 6 mstari ule wa 12.
Neno inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi
Ndio. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, giza ambalo limekamata mali yako,
juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi, juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya na katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Usishindane kimwili, usishindane kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukapambana na mtu kimwili. Achana na mawazo ya hisia. Mungu anaweza kusema na wewe katika ndoto akakufunulia mambo yatakayokupata. Mungu anaweza kusema na wewe katika ndoto akakwambia maadui zako wakoje, wakina nani, wamekupangia njama gani. Ayubu alipokuwa amelala katika usingizi, Bwana akamnong'oneza kwa habari ya maadui zake. Hebu fungua ile Ayubu 4 mstari ule wa 13. Halafu utaenda ile Ayubu 33 mstari ule wa 15. Ayubu 4 mstari ule wa 13. Soma uone Bwana anasema na watu katika ndoto. Lakini hawa watu wanaosema nao Bwana ni watu wenye dhiki sana. Watu walioibiwa mali zao, watu wanaoteseka, watu wanaolia. Na leo hii kwenye mkesha huu lazima mali yako itarudi. Lazima utajiri ulioibiwa utarudi. Mahali pa giza palipoficha vitarejesha, mashariki itarejesha, magharibi itarejesha, kaskazini itarejesha, kusini itarejesha. Afya yako walioiba itarudi tu leo hii, wala sio kesho. Goliath wa familia nataka leo muangushe hapa. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kuna adui uko naye karibu, wewe haujui. Yesu akasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Usipende mwanamke mchawi aishi. Usipende. Ukimwacha aishi atakula sana mali yako. Soma mahali palipofika. Mstari ule wa 13.
Neno inasema, katika mawazo
Ndiyo. Katika mawazo
yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito
hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
uangukiapo wanadamu. Amen.
Endelea kusoma.
Hofu
Hofu iliniingia
iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu yote.
na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Sikiliza ndoto ya Ayubu, anaelezea ndoto wakati akiwa amelala. Anasema hofu ikamwingia. Na wengi huwa wakiota hizi ndoto, kuna wakati wanapatwa na hizi hofu, wanatetemeka, wanaogopa katika ulimwengu wa roho. Ayubu anasimulia hichi ambacho wewe kinakukuta katika usingizi. Maadui walipokuwa wamekukamata, Mungu anakuonyesha mahali ambako upo, hofu inakutanda. Anasemaje?
Ndipo pepo ilipopita mbele ya uso wangu,
Pepo ikapita mbele ya uso wake,
na nywele za mwili wangu
nywele zikafanyaje?
zilisimama.
Tulia hapo. Kuna wakati unapita mahali, nilishawahi kufundisha nikasema kuna wakati unaweza ukapita peke yako, nywele zikafanyaje? Zikafanyaje? Yaani kitendo tu cha kupita pale, ghafla nywele zikafanyaje? Mwili ukajisikia nini? Unadhani ni kitu gani kile? Katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano baina ya nguvu zako na nguvu za giza. Kama utapita mahali pana adui, pana kitu cha hatari, Mungu atakujulisha kwa njia ya ulimwengu wa roho kupitia nafsi itakataa maeneo yale. Nywele zitasisimka, Maanake kiumbe kilichokuwepo hapo ni kiumbe cha rohoni. Pengine unapishana na jini haujui. Yaani ile kusisimka kwa nywele chui au mwili ule kujisikia baridi unaanza kuogopa. Ayubu anasema hofu ikaniangukia. Nywele zikafanyaje? Pale umepishana na jini linakuangalia hivi. Sasa kama una nguvu za kiroho, jini halitaweza kukaa karibu na wewe, maana litakuona ukiwa ni moto. Pepo hawezi kukaa karibu yako, maana atakuona wewe ni moto. Habari ya kusisimka itakuwa haipo, maana utakuwa wewe ni moto. Ulalapo, mlinzi wako atakuwa yupo karibu yako. Adui hatasogea. Ukipita mahali ukiona unasisimka, jua tayari uwezo umeshavamiwa na nguvu nyingi za mapepo. Maisha yako baadaye utaanza kuona yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipita mahali ukiona kusisimka, jua ulipishana na kiumbe cha rohoni. Na kama kiligundua ya kwamba una asili ya nguvu katika ulimwengu wa roho, kuna nafasi ataichukua kwenye maisha yako. Utaanza kuota ndoto za ajabu ajabu toka hicho kipindi, na maisha yako yatabadilika. Na ndio maana waganga wanatumia njia panda, wanaroga. Ukipita ukiona msisimko, jua kuna jini pale lilitegwa, umelivamia wewe. Nikupe ushuhuda huu tukaingia kwenye maombi. Ushuhuda huu utakujenga. Palikuwa na mwanafunzi mmoja, uchawi upo, wewe usiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishindana nao pia. Musa anatokewa na Mungu katika mlima wa moto, mlima wa Mungu, anapewa fimbo, anakumbana na wachawi wa Farao. Sasa Mungu anawajua wachawi, wewe. Mungu anawajua wachawi, wewe. Unajifanya siamini wachawi. Imani ni kuwa na uhakika. Kama huamini wachawi wapo, basi uwe na nguvu za rohoni za Mungu. Amen. Maana ukisema siamini wachawi, manake una ile nguvu ya rohoni. Ila mtu anayejua wachawi wapo. Mwanafunzi mmoja alikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana. Alikuwa anaishi Tanga, tunasoma naye. Yule mtoto alikuwa darasani anatikisa. Sasa adui, nimesema hakurogi akufate hivi. Atatumia nguvu za rohoni. Kuanguka kwa mali zako, adui alitumia nguvu za rohoni. Kukuaibisha, adui alitumia nguvu za rohoni. Na ndio maana neno la kwanza sema kuna ile nguvu ya kutembea kiubabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiwa na nguvu za rohoni, mahali popote utakapopita unatembea kibabe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitawala ama kujimiliki. Sasa alipokuwa anatoka shule, najua wanafunzi tuna kawaida ya kuokota vitu njiani. Akaona chanuo. Akaona nini? Chanuo. Akachukua lile chanuo akachana nywele zake. Sasa alipopiga 1, 2, 3 alizimia. Sasa angalia alipochukuliwa akapelekwa kwa mganga. Na aliyeroga ni mganga. Yaani kesi ya shetani unampelekea, kesi ya pepo unampelekea shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukulia mfano baba yako, halafu aletewe kesi yako. Atakuua? Atakunyonga kwa sababu ya yule mtu? Hawezi kukunyonga, atakukanya tu. Lakini baadaye atakukumbatia. Wewe ni mtoto wake. Sasa shetani na pepo ni kitu kimoja, ni vibaraka, watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawatuma, chukueni nafsi za wanadamu. Sasa unapeleka kesi tena kwa shetani, ni umejipeleka mwenyewe. Wakampeleka kwa mganga. Mganga akawaambia, ili chanuo mliloliokota hili sio chanuo, lina majini 2070.
Kwa hiyo wote wameingia kwenye kichwa cha huyu mtoto. Kwa kuwa ni wengi alafu ni wakubwa, wamemzidi, amezimia na hajaamka. 2000 na ngapi? Na 70. Sasa hizo roho ambazo zimemuingia huyo mtoto hazikumuingia kwa njia ya kawaida, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo mganga alipotazama akasema, mimi siwezi, kwa sababu hawa waliohumu ni wengi, ni wakubwa kuliko niliokuwa nao mimi. Nani wa kuweza kuwatoa? Palikuwa na mganga mmoja maarufu sana, alikuwa anaitwa Duichongo Zanzibar. Akasema huyu ndo anaweza kuwatoa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanaanza safari kumpeleka Zanzibar, yule mganga anafariki. Anafariki. Nilishuhudia yule mtoto tumezika hivi hivi. Tumezika hivi hivi. Nini kilitakiwa kimsaidie? Ni nguvu nyingine tofauti na nguvu ya uganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kupoteza mali usitafute kwa mganga. Tafuta nguvu nyingine inayozidi nguvu zote. Ukiona maisha yako yamebadilika, usianze kuhangaika na waganga, wachawi. Tafuta nguvu inayozidi nguvu zote. Na nguvu hiyo ni Yesu tu peke yake. Alitakiwa apelekwe tu kwa Yesu, aombewe, angepona. Yesu alikemea mapepo 2000 kwa sekunde tu, akaamuru waingie wale nguruwe. Sasa nguruwe walikuwa 2000. Jiulize, je, kila nguruwe aliingiwa na pepo wangapi? Sasa Yesu ndio mwenye mamlaka ya kukemea hayo mapepo na kufanyaje? Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake, nimewapa nini? Mamlaka. Yaani hauwezi kuifanya kazi ya rohoni mpaka uwe na mamlaka. Akamwambia Petro, nakupa wewe ufunguo wa nini? Wa mamlaka. Yaani ni lazima Mungu akukabidhi nguvu nyingine za kutawala na kumiliki. Huwezi kutoa mali iliyo gizani kwa nguvu za uganga. Lazima uwe na nguvu ya kiroho ambayo Yesu anataka uwe nayo. Ni ule ufunguo wa kuyafungua malango ya shaba yaliyofungwa pale gizani. Hello. Hello. Leo lazima tutikise mashariki. Leo lazima tutikise magharibi. Leo lazima tutikise, viachie mali zetu. Viachie fahamu zetu. Viachie kila kilichoibiwa. Mashariki yachie, magharibi yachie, kaskazi yachie. Lisikieni neno la Bwana. Na leo ninaamuru kila mahali, kila pande, hata miisho ya dunia iliyoshika mali zako itaachia usiku wa leo. Kwa unapoingia kwenye maombi, kumbuka unakwenda kutikisa falme zenye nguvu. Mashariki hujua walioshika ni watu wa aina gani. Magharibi hujua walioshika ni watu wa aina gani. Kusi hujua walioshika ni watu wa aina gani. Kaskazi hujua walioshika ni watu wa aina gani. Mali zako zimeshikwa, simama kwa miguu yako. Mali zako zimeshikwa. Maombi haya usichoke, kwa sababu vita hii tutapigana katika pande zote za dunia. Pande zote za dunia. Wale walioshika mali yako, amuru leo waachie. Amuru leo waachie. Usikubali. Baba, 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 mimi ninakuabudu. Baba, Baba, Baba. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Wakati ukiyatafakari maisha yako, zamani ulivyokuwa unaishi na leo ni tofauti sana. Zamani ulipokuwa unaishi Leo ni tofauti sana. Taka nguvu za Mungu. Bwana atume jeshi la malaika mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ziachie mali zako. Baba, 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 ninakuabudu. Baba, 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 Yesu, oh, Baba ya Baba, Baba, Yesu, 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 Baba, Baba, ninakuabudu Baba, Baba, Yesu, mwite tu Baba, yupo na nguvu zake. Oh. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuhitaji. Baba, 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 ninakuabudu Baba. Mwite Baba Yesu wangu. Baba, Baba, Yesu. Haleluya. Baba, ninakuhitaji. Baba, ninakuabudu. Baba, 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 ninakuabudu. Baba, Baba yangu, Yahweh. Oh, Yahweh, wewe ni Mungu. Baba, ninakuabudu. Yesu, ninakuhitaji. Baba, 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 ninakuabudu Baba. Mwite Baba, mwite Yesu, anakusikia, anashuka na nguvu zake. Yesu we. Oh. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama Bwana, simama Yesu. Vita hivi ni vikali Bwana, vita hivi ni vikali Yesu. Simama Yesu, simama Baba, simama Yahweh, oh simama Yesu, pigana Yesu, pigana Yahweh, mimi sitaweza, pigana mwenyewe Bwana. Oh, pigana Baba, pigana Yahweh, pigana Yesu, pigana Baba, shindana Yesu, shindana Baba, shindana nikuone, shindana Baba, simama Yesu, simama Baba. Usiku wa leo Bwana nakuhitaji, mwachilie Bwana aseme mwenyewe. Shindana Yesu, shindana Yahweh, vita ni vikali Bwana, Bwana wangu. Simama Yesu, Mungu mahali hapa. Yupo Mungu mahali hapa. Nyosha mikono yako juu. Yupo Mungu mahali hapa. Ameshuka na nguvu zake. Anajua kuna falme zimesimama mbele yako. Anajua kuna wakuu wa giza wamesimama mbele yako. Wamezuia mafanikio yako. Wamezuia mafanikio yako. Anajua giza lililotanda mbele yako. Anajua giza limeficha hazina yako. Yupo mahali hapa. Sema, "E Bwana Yesu." Paza sauti yako, sema, "E Bwana Yesu, niko mbele zako. Naomba nguvu zako, nguvu za rohoni, nguvu za rohoni. Neno lako linasema tuzivae silaha zote, silaha za Mungu, tuweze kushinda maadui zetu, tuweze kushinda maadui zetu. Sema, nazivaa silaha zote, silaha zako Mungu. Sema, ninakamata mamlaka za gizani, mamlaka za gizani zinazotawala maisha yangu. Sema leo, kila mamlaka, kila mamlaka iliyosimama kuzuia, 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 kuzuia hatima yangu, sema leo, leo, leo navamia, navamia katika ulimwengu wa roho lile giza, lile giza la majoka, la majoka ya mizimu, ya mizimu iliyoshikilia nafsi yangu. Sema leo nakamata mashariki, mashariki, magharibi, kaskazi na kusini, iliyokamata ile mizimu ya mashariki. Sema leo naiangusha, naidondosha, naiangusha, naidondosha mizimu yote, mizimu yote ya mashariki, ya mashariki, ya mashariki iliyokamata mafanikio, iliyokamata uchumi wangu, mizimu yote ya mashariki, sema leo naiangusha, naiangusha, naidondosha mizimu yote ya mashariki, pande zote zilizokamata, zilizokamata kwa damu ya Yesu. Sema leo, leo, mashariki, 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 nakamata ile nguvu ya mashariki kwa damu ya Yesu. Sema natawanya, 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 natawanya zile falme za mashariki, za mashariki. Sema leo natawanya, nasambaratisha, nasambaratisha mizimu yote ya mashariki, sambaratisha mizimu ya mashariki iliyokamata, iliyozuia hazina yako, hazina yako, hazina yako. Mashariki, mashariki inaachilia hazina yako. Mashariki, mashariki, piga vita juu ya mashariki, piga maadui waliosimama mashariki, mashariki, kwa damu ya Yesu. Achilia sasa, achilia sasa, sambaratisha, sambaratisha, sambaratisha vibaraka vyote vya shetani, vya mizimu vilivyosimama mashariki, sambaratisha. Onyesha bidii ya kusambaratisha kwa damu ya Yesu. Wachawi wote wa mashariki, wachawi wote wa magharibi, wachawi wote wa kaskazi waliokamata mafanikio yako mashariki, tikisa mashariki na mavazi yao mashariki, mashariki, achia ile hazina ya gizani mashariki. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, vamia mashariki, vamia mashariki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mashariki yote, mashariki yote, zama rohoni, zama rohoni, piga mashariki, piga mashariki, piga mashariki, kamata yule adui wa mashariki, kamata yule adui wa mashariki kwa damu ya Yesu. Leo na kamata, dondosha yule Goliati wa mashariki, Goliati wa mashariki, Goliati wa mashariki. Pambana rohoni, pambana rohoni, pambana rohoni, shindana rohoni. Goliati wa mashariki, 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 rusha mawe, rusha mabomu ya ulimwengu wa roho, ya ulimwengu wa roho, rusha makombora, rusha makombora, mashariki, mashariki, achia hazina, mashariki, achia mali, mashariki, achia afya. Wewe omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, kamata maadui wa mashariki, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale, tembea hapa na pale. Mashariki ikuachie zile tanzi za mashariki, zikuachie zile tanzi na minyororo ya mashariki ikuachie. Omba kwa bidii, joka mashariki, joka mashariki, yule mganga anayekaa pande za mashariki leo, piga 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 piga. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, changanya mikono, changanya mikono, changanya mikono. Maadui zako wa mashariki, maadui zako wa mashariki, kwa damu ya Yesu. Omba leo, piga leo, piga leo. Mashariki iachilie hazina yako leo, piga leo, piga, vuta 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 mali yako, vuta mali yako, vuta mali yako, vuta mali yako, vuta mali yako. Mashariki, mashariki, kusanya, kusanya, kusanya hazina yako, hazina yako, hazina yako. Mashariki, omba kwa bidii, vuta mahali ulipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, vuta vuta vuta. Mashariki achie, mashariki achie kwa damu ya Yesu. We mashariki, na kuamuru kwa damu ya Yesu, mali yangu, mali yangu, mali yangu, mali yangu, mali yangu ya mashariki, mali yangu ya mashariki, kazi yangu ya mashariki, kazi yangu ya mashariki. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, pambana, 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 pokonya mali yako ya mashariki, pokonya mali yako. Wewe lile giza, lile giza la mashariki lililoteka mali yako, omba kwa bidii, usiangalie jirani, usiangalie jirani, ng'ang'ana, ng'ang'ana kwa damu ya Yesu. Yule joka wa mashariki, yule joka wa mashariki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii kwa damu ya Yesu. Vamia jeshi la mashariki, vamia jeshi la mashariki, jeshi la mamajusi, jeshi la wachawi, jeshi la wachawi lililokamata hazina yako upande wa mashariki, upande wa mashariki, lililokamata fedha yako upande wa mashariki, upande wa mashariki, lililokamata nyota yako upande wa mashariki. Wewe vuta mahali ulipo, vuta mahali ulipo, ng'ang'ana, ng'ang'ana, chomoa, chomoa kwenye mapango yao, kwenye mapango yao, kwenye mapango yao, mapango ya waganga, mapango ya mizimu, vamia, vamia kwa damu ya Yesu. Leo mashariki achie, mashariki achie, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita ni kali, vita ni kali, vita ni kali. Maadui wa sirini, maadui wa sirini, haijalishi walikuja kwa njia moja, tawanya njia saba, tawanya njia saba, wasambaratishe, wasambaratishe walio mashariki, walio mashariki, walio mashariki. Piga leo, piga leo, piga leo, piga leo, ongeza bidii, wapiga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mashariki yote, mashariki yote, waliovamia mali zako, waliovamia wale wezi katika ulimwengu wa roho, omba kwa bidii, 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 omba kwa bidii. Piga falme ya mashariki, piga falme, dondosha, angusha, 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 angusha falme ya mashariki, falme ya mashariki, kwa damu ya Yesu. Falme ya mashariki iliyokamata uchumi wako, dondosha, dondosha. Biblia inasema kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali katika falme na mamlaka, zile mamlaka za mashariki.
Angusha leo, angusha leo, angusha leo, dondosha falme ya mashariki, falme ya magharibi, dondosha kwa damu ya Yesu kila aliyeshika, kila aliyekamata mali yako, mali asilini, mali asilini, mali asilini, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mali asilini, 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 mashariki, mashariki, nyota iliyoibiwa mashariki, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, piga vita dhidi ya waganga, dhidi ya waganga, dhidi ya wachawi waliokamata nyota yako mashariki, mashariki. Ongeza bidii mahali ulipo, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Piga kulia kushoto, piga kulia kushoto, wale maadui waliokutangulia, waliokuibia hazina yako mahali pa giza, mahali pa siri, changanya mikono, changanya mikono, changanya mikono, juu ya anga, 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 anga la mashariki, anga la mashariki limeteka fedha, limeteka fedha, limeteka uchumi, limeteka afya, limeteka huduma. Wewe kamata juu ya anga, juu ya anga mashariki, wadake wale maadui wanaokaa juu ya anga. Wewe kamata, wewe kamata yale machoka mashariki juu ya anga, daka vizuri, kamata vizuri, kamata vizuri kwa damu ya Yesu. Leo anga liachie, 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 anga la mashariki, anga la mashariki, anga la mashariki, wakuu wa anga, wakuu wa anga, wakuu wa anga, kamata, kamata, wadondoshe, kamata, kamata, waangushe, wakuu wa anga, wakuu wa anga, wakuu wa anga, kamata anga, kamata anga, kamata anga, angusha, kamata, angusha, kamata, anga la wachawi, anga la waganga linalotawala nyumba yako, kamata wewe, kamata wewe, kamata wewe, niongeze sauti kwenye maiki, kamata, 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 anga, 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 shika anga, shika anga, shika anga, shika anga, shika anga, shika anga, inatosha hapo kwa damu ya Yesu. Kamata wakuu wa anga, kamata wakuu wa anga, kamata wakuu wa anga wanaokutawala kwenye anga la maombi, kwenye anga la maombi, waporomoshe chini, waporomoshe chini, waporomoshe chini. Sama rohoni waliozuia maombi yako, waliozuia maombi yako. Kamata anga mahali ulipo, anga la wachawi, anga la waganga, anga la ushirikina. Leo ninadondosha, leo ninaangusha yule joka juu ya anga, yule joka wa familia anayemeza juu ya anga. Omba, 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 omba. Adui anakamatwa, aliyekamata anga, aliyekamata anga, aliyekamata anga, yule mchawi wa sirini, yule mganga wa sirini, ule mzimu wa sirini. Yesu fichua, Yesu fichua, Yesu fichua, Yesu fichua. Kamata, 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 kamata lile anga, anga la wachawi, anga la waganga, tayari, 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 tayari. Falme zimekamatwa za mashariki juu ya anga. Onesha bidii, onesha bidii, onesha bidii, onesha bidii. Lile anga la maadui, dondosha joka, joka familia, tayari kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Dondosha falme, angusha falme zilizokamata anga la maombi, angusha falme, angusha falme, tayari kwa damu ya Yesu. Achia, anguka chini kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vamia, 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 vamia mapango yao, vamia mapango yao kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka iliyozuia mali yako leo chomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninachomoa ile mamlaka, ile mamlaka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya anga mashariki, mamlaka ya anga magharibi, zama magharibi, zama magharibi, wakuu wa magharibi, wakuu wa magharibi, wakuu wa magharibi, lete mali yangu, lete mali yangu, lete mali yangu, chukua magharibi, chukua magharibi, mahali jua linapozama wamezamisha mali yako leo, chomoa leo, chomoza Leo chomoza mali yako magharibi, fedha yako magharibi, kazi yako magharibi. Onesha bidii, onesha bidii. Maadui wa magharibi, mahali napozama jua, mahali napozama jua, pambana, pambana katika ulimwengu wa roho. Maadui wa magharibi, maadui wa magharibi, kamata, kamata waliokaa juu ya anga pande ya magharibi, waliokaa juu ya anga pande ya magharibi. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawakamata maadui wote wa magharibi. Tikisa miamba, tikisa miamba, tikisa malango, malango ya saba yaliyozuia hazina yako, yaliyozuia afya yako, yaliyozuia kazi yako, yaliyozuia biashara yako. Omba mahali ulipo, anga linakamatwa, anga linakamatwa, anga la wachawi, anga la waganga waliozuia mali yako. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Kwa jina la Yesu, mamlaka zote za kuzimu upande wa magharibi, upande wa magharibi, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, kwa damu ya Yesu. Changanya mikono, wanakamatwa. Magharibi yote inakamatwa, tayari wameshikwa, tayari wameshikwa. Hey, majoka, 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 majoka yaliyokamata mali, majoka yaliyokamata nafsi yako, nafsi inaachiliwa, nafsi inaachiliwa, nafsi inaachiliwa, nafsi inaachiliwa, nafsi inaachiliwa. Pande nasikia, pande nasikia, pande nasikia, kwa damu ya Yesu. Hey, joka naachia, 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 joka naachia. Tayari, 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 tayari. Ongeza bidii, wamekamatwa, wamekamatwa mashariki, wamekamatwa magharibi. Majoka yote yaliyochukua nafsi, nafsi ya uhai, nafsi ya uzima, nafsi ya pesa, nafsi ya mali, nafsi wameidumbukiza pale kuzimu. Yule bibi, yule babu, nimekamata lile kaburi walilokuzika magharibi. Hey, kamata, hey, chomoka, hey, chomoka, hey, chomoka. Moto unakuwakia, moto unakuwakia. Na kamata mamlaka, mamlaka ya kuzimu. Tayari wewe, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii, ongeza bidii. Joka linaachilia, joka linatapika nafsi yako, joka linatapika nafsi yako, joka linatapika nafsi yako. Yule bibi wa zamani, yule joka wa zamani, yule joka wa zamani, yule babu wa zamani, yule msukule. Hey, kamata, hey, kamata. Tikisa malango, tikisa malango, tikisa malango, tikisa malango. Pande, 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 pande. Inasikia neno, inasikia neno. Omba kwa bidii. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mchafu uliyekaa magharibi, uliyekaa magharibi, uliyekamata nafsi, uliyekamata nafsi, anazamisha nafsi yako. Hey, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Hey, kamata, kamata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yule adui wa magharibi, yule adui wa kaskazi, yule adui, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Piga Goliati wa magharibi, piga Goliati wa magharibi, kamata kombora, piga Goliati wa magharibi, piga Goliati wa magharibi, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Yule mchawi kama Goliati, yule mganga kama Goliati, yule babu kama Goliati, yule bibi kama Goliati, yule mzimu kama Goliati. Piga kwa bidii, piga kwa bidii, piga kwa bidii, piga kwa bidii, piga kwa bidii. Yule Goliati, angusha Goliati wa magharibi, wa magharibi, ule mzimu. Hey! Madhabahu za Goliati wa familia, madhabahu za mizimu zinakamatwa, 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 zinakamatwa. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mahali ulipofika tayari wamekamatwa, tayari wamekamatwa. Ongeza bidii, ongeza bidii kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vamia kusini na vamia kusini, jeshi la kusini, jeshi la kusini linalozuia baraka zangu leo, vamia, tuma mashambulizi, tuma mashambulizi, tuma mashambulizi. Waganga wa kusini, wachawi wa kusini, zama rohoni, zama rohoni kwa damu ya Yesu. Kila kilichoibiwa na kuzamishwa kusini, zama rohoni, na piga kusiote, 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 iliyozuia, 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 iliyozuia.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mali yako iliyo gizani, kamata maadui, kamata maadui, adui wa familia, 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 kwa damu ya Yesu. Kamata, kamata adui wa familia, ninamwangusha yule mganga wa familia, yule mchawi wa familia, kwa damu ya Yesu. Leo, leo ninamkamata kwa damu ya Yesu. Omba kwa bidii, adui yule joka, yule joka. Hey, kamata, hey, kamata. Kaskazi, vamia kaskazi kwa damu ya Yesu. Pande zote ninakamata kwa damu ya Yesu. Achia mali yangu, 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 achia mali yangu. Omba kwa bidii, angusha majoka, angusha majoka, angusha majoka, angusha majoka, angusha majoka, majoka familia, joka familia, joka familia, uliyemeza mali yangu, uliyemeza utajiri wangu. Yesu nisaidie, wewe ni Mungu, Mungu wangu, naomba nisaidie Bwana, siwezi. Vita hii ni kubwa, vita hii ni kali, maadui ni wengi, majoka ni mengi, joka wa kuzimu. Baba nisaidie, Yesu mfichue leo, nakuhitaji Yesu, mfichue hii mizimu, mizimu mikali kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, na kutegemea wewe, na kutegemea wewe katika jina la Yesu. Mwambie tu Yesu, omba kwa bidii. Mashariki Bwana imekamata mali yangu, Yesu nisaidie. Magharibi Bwana imekamata mali yangu, Yesu nisaidie. Kusini Bwana imekamata mali yangu, Yesu nisaidie. Hey, kaskazi imekamata mali yangu, Yesu nisaidie. Na kutegemea wewe. Jeshi la malaika liko mahali hapa, liko mahali hapa. Msako, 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 msako kwa damu ya Yesu. Ongeza bidii. Jeshi la malaika limevamia sasa, limevamia sasa. Naiona nguvu imetawala, naiona nguvu imetawala kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Na kutegemea wewe Baba, nitie nguvu Baba, nitie nguvu, nishindie vita hivi, nishindie vita hivi, vita vya maadui, vita vya maadui, adui zangu Bwana, wewe adui zako Bwana, fichua yaliyo ndani yangu, yaliyo sirini, yaliyo sirini, yanayoandama maisha yangu, yanayoandama hatima yangu, yanayoandama. Hey Yesu, naomba nisaidie, naomba nisaidie kwa jina la Yesu. Mamlaka zote zilizozuia ndani ya ibada, ndani ya maombi, mamlaka zote zinazokamata anga la maombi, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Mamlaka zote zinazokamata anga la maombi na ikamata sasa kwa jina la Yesu, ishikwe sasa. Moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali, moto mkali. Yule joka, yule joka wa sirini, wa sirini, anayezuia, anayezuia. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ninawakamata maadui zangu katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ndoto, wanaonijia kwa njia ya ndoto na kuninong'oneza maneno mabaya, hatima mbaya. Omba mahali ulipo, mwambie Bwana, ninaangusha maadui zangu wa ndotoni, wa ndotoni, wa ndotoni, adui wa ndotoni, wa ndotoni, wa ndotoni, yule mchawi, yule mganga, ule mzimu, mshirikina wa ndotoni, wa ndotoni. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie Baba, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea Yesu, nakutegemea. Ninaangusha Goliati wa familia, Goliati wa familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mamlaka ya wachawi iliyokukamata, kila mamlaka ya mizimu iliyokukamata, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inatawala, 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 inatawala. Naona nuru, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa, nuru inang'aa. Tayari nuru imeng'aa, nuru imeng'aa, nuru imeng'aa, nuru imeng'aa, nuru imeng'aa, nuru ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nuru imeng'aa, nuru ya Yesu, nuru imeng'aa. Omba kwa bidii, mwambie Bwana Yesu, ninaichomoa mali ya gizani, Ninaichomoa hazina ya gizani kwa damu ya Yesu. Leo kila falme iliyokamata, iliyozuia, iliyoshika, ninaiamuru mashariki ipate kuachia, magharibi ipate kuachia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mali yote iliyoibiwa, mali yote iliyoibiwa kwa damu ya Yesu. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Angusha Goliati, angusha Goliati, angusha Goliati aliye mbele yako, aliye mbele yako, aliye mbele yako, aliye mbele yako. Moto mkali, moto mkali. Joka familia, joka familia, joka familia, joka familia, joka familia, kwa damu ya Yesu. Na kukamata, na kukamata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Tapika mali, tapika mali, tapika mali, tapika mali, tapika mali kwa damu ya Yesu. Tapika mali kwa jina la Yesu. Tapika mali uliomeza, uliotawala, ulioiba, uliokula. We joka, we joka, we joka. Tapika mali, tapika mali, tapika uzima, tapika hazina yake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, funika macho yako, funika macho yako. Ipo nuru nimeiona imeng'aa maishani mwako. Sema, e Bwana Yesu, ipo nguvu inatembea mahali hapo. Sema, e Bwana Yesu, ninajifichua mwenyewe, ninajifichua mwenyewe mahali nilipofichwa, mahali pa giza nene, nafsi yangu, we joka uliyenikamata, we joka uliyenikamata katika ulimwengu wa roho, sema najifichua mwenyewe. Joka wa familia, joka amekamatwa, joka amekamatwa, joka ameshikiliwa, joka ameshikiliwa. Nauona moto unamwakia, nauona moto unamwakia, nauona moto unamwakia, nauona moto unamwakia. Joka wa zamani, joka wa zamani, joka wa zamani. Moto mkali, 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 moto mkali. We joka, we joka, we joka, we joka, joka, achilia, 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 achia, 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 achia pande zote ulizomeza, achia kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto. Yupo joka mwingine, joka mwingine, joka mwingine, joka mwingine. Wanakamatwa joka wote, joka wote kwa damu ya Yesu. Haya, tapika, tapika, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake. Joka, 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 joka wa zamani, joka wa zamani. Naomba macho yako yawe huku madhabahuni. Kuna jambo linatendeka sasa. Yesu anafanya kazi yake. Joka, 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 joka uliyetegwa njia panda, joka wa familia, ndani ya vyumba, ndani ya kilinge, ndani ya madhabahu, jina uliloandika sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu, nakukamata, nakukamata, nakukamata. Joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu. Haya, siri sirini, siri sirini, siri sirini. Joka wa sirini, joka wa sirini, joka wa sirini, joka wa sirini, unayesababisha maafa, unayesababisha maafa, unayesababisha anguko lake, unayesababisha anguko lake, leo na kukamata moto. Naona malaika wametua sasa, malaika wametua sasa, malaika wametua sasa. Hii ni vita sasa. Joka wameshikwa, joka wa sirini, joka wa sirini. Hey! Malaika wamekamata, malaika wamekamata, malaika wamekamata yule joka wa sirini, yule joka wa sirini, joka mkuu, joka mkuu, joka mkuu, we joka mkuu na kukamata kwa damu ya Yesu. Tulia, naona wingu limeshikiliwa, msako unaendelea, msako unaendelea. Huu moto hauvumiliki, huu moto hauvumiliki. Joka, hautaweza kuvumilia, hautaweza kuvumilia, hautaweza kuvumilia. Joka, hautaweza kuvumilia. Haya, mwachie binti, mwachie binti, mwachie ende zake, mwachie binti, mwachie binti. Sala kufunguliwa, sala kufunguliwa, sala kufunguliwa, sala kufunguliwa, sala kufunguliwa. Majoka ya saba yote kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, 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 mwachie. Wingu limekamatwa, anga limekamatwa, anga limekamatwa, anga limekamatwa. Joka nadili na majoka ya kuzimu, nadili na majoka ya kuzimu. Haya, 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 tapika, tapika huyo binti, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake, tapika nafsi yake. Umemtawala kwa miaka mingi, umemfanya kuwa bibi harusi. Leo ninaivunja hiyo ndoa, leo ninaivunja hiyo ndoa. Ninamtoa kwenye utawala wako, ninamtoa kwenye utawala wako, ninamtoa kwenye utawala wako. Joka wa zamani, joka wa zamani, umemfanya kuwa malkia, umemfanya kuwa malkia. Leo ninaichoma madhabahu, naichoma madhabahu, naichoma madhabahu, naichoma. Vua kila kiwango ulichomvisha, vua kila pete za kuzimu, shaba zote kwa damu. Tayari, tayari, kwa jina la Yesu. Moto mkali. Endelea kutulia, wingu limekamatwa. Naposema nuru imekuja, manake Yesu ameshuka, nimemuona na nguvu zake. Hey, ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naona kuna jambo unabadilishiwa. Yule jini anakuachia. Yule jini anakuachia sasa. Haya, joka. Joka, jini mahaba. Jini mahaba. Uliyetawala maisha yake. Achia ende zake kwa damu ya Yesu. Haya, we bibi unayemkabidhi mikoba ya uchawi, unayemkabidhi mikoba ya uganga, unayemkabidhi mikoba ya uchawi, leo, leo hii, leo hii, upanga mkali, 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 upanga mkali. Haya, misukule yote chini mahaba. We mzuka uliyekaa mbele yake, nimekamata wingu. Yesu yupo kwenye operation. Yesu yupo kwenye operation. Anahukumu maadui zako, anahukumu majoka yote, anahukumu majoka yote. Mitandao imekamatwa, mitandao imekamatwa, mitandao imekamatwa, mitandao imekamatwa. Kuna watu walikufunga uchumi wako. Nimeona tayari malaika wamefika mahali walipo. Mitandao imekamatwa, mitandao imekamatwa, mawasiliano ya maadui zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtandao wa kuzimu, mtandao wa kuzimu, mtandao wa kuzimu, mtandao wa kuzimu. Moto, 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 moto chini ardhi, moto chini ardhi. Na washa moto mahali unapotegemea. Joka ulipokaa, joka ulipokaa kwenye kilinge chako, na washa moto, na washa moto, moto mkali, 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 moto mkali. Haya, achia, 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 achia. Joka, ninakuamuru ondoka sasa. We chini kilema, ninakuamuru ondoka sasa. Chini kilema, ninakuamuru ondoka sasa. Chini maruani, ninakuamuru ondoka sasa. Chini makata, ninakuamuru ondoka sasa. Subiani wa masubiani, makata wa makatani. Haya, safiri, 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 ondoka, achilia maisha yake. Subiani wa Subiani, chini Maimuna, chini Mzambarau, chini wa mitini. Moto mkali unakuwakia, moto mkali unakuwakia, moto mkali unakuwakia. Uliyetawala kichwa, uliyetawala kichwa, uliyetawala kichwa, uliyetawala kichwa, uliyetawala fahamu zake, kwa damu ya Yesu. Moto mkali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna jambo linatokea sasa hivi kwa maadui zako. Kuna jambo linatokea sasa hivi, naona kuna shughuli inafanyika. Malaika wanapiga vita juu ya maadui zako. Jina lako linafutwa mahali, nafsi yako inatapikwa mahali, kwa jina la Yesu. Haya, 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 lete, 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 lete mahali ulipoiba, mahali ulipoiba, mahali ulipochukua, ninarejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha tu mikono yako, nyosha tu mikono yako. Kuna jambo linatokea. Malaika wapo nyumbani kwako wamevamia kwenye kile chumba unacholalia. Kuna mzimu umekamatwa. Narudisha ndoa iliyoibiwa, narudisha ndoa iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa, afya iliyoibiwa. Haya, rudisha, rudisha mali yake, rudisha mali yake. Mashariki, rudisha mume wake. Magharibi, rudisha mume wake. Kusini, rudisha mume wake. Rudisha mke, rudisha kwa damu ya Yesu. Watoto walioibiwa tayari wamerudi, wamerudi kwa jina la Yesu. Naona kuna vita inatokea pale nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Niletee huyo binti hapa, niletee huyo binti hapa, niletee huyo binti hapa, niletee huyo binti hapa, nileteni huyo. Yesu anakwenda kufungua maisha yako wakati huu. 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 Kwa jina la Yesu. Haya, ninakuamuru sasa. Ninakuamuru sasa. Ninakuamuru sasa. Uliyashika maisha yake. Ulicheza na nafsi yake. Ulicheza na nyota yake. Ulicheza na maisha yake. Nauona moto unakuwakia. Nauona moto unakuwakia. Nauona moto unakuwakia. Haya, leo sio wa kwako huyo.
Leo sio wa kwako huyo. Haya, chomoka. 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 Ondoka, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka. Achilia nafsi yake. Achilia nafsi yake. Achilia nafsi yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwache huyo binti. Mwache huyo binti. Nitaomba wote msogee mbele hapa. Kuna jambo linatokea kubwa sana. Kuna jambo linatokea. Simameni hapo vizuri. Yesu anapokuwa anaponya mtu, Yesu anapokuwa yupo kazini, anataka na wewe akuponye. Nimesema leo mashariki itakuachia. Nitaomba mama msaidie huyo binti hapo kumhifadhi vizuri. Wa mama, nitaomba umsaidie binti kumweka vizuri. Nyosha tu mikono yako juu. Nimesema leo mashariki itaachilia mali yako. Kama ni mume au mke ameibiwa, leo mashariki itamwachia. Magharibi itamwachia. Kaskazi itamwachia. Kusini itamwachia. Kuna watu wameshika nafsi yako. Waganga na wachawi na washirikina wameshika nafsi yako. Naiona damu ya Yesu inafanya kazi. Damu ya Yesu inafanya kazi. Damu ya Yesu inafanya kazi. Funika macho unapokwenda kutoa neno la unabii kwenye maisha yako. Inafarakanisha nafsi yako na maadui zako. Inagombanisha nafsi yako na ukoo wako waliokuteka katika ulimwengu wa roho. Ninatenganisha. Ninatenganisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wakati umetulia hivi, taja damu ya Yesu. Taja tu damu ya Yesu. Kuna jambo linatokea. Wakati unahitaja damu ya Yesu, kuna jambo linakuja kichwani kwako. Kama uchumi uliibiwa, taja damu ya Yesu. Kama ndoa imeibiwa, taja damu ya Yesu. Afya, taja damu ya Yesu. Kazi, taja damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu inarejesha, damu ya Yesu inarejesha, damu ya Yesu inarejesha, damu ya Yesu inabadilisha, Damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu inaponya, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu inageuza, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Endelea kusema damu ya Yesu, endelea kusema damu ya Yesu. Majini yalizoea kunywa damu yako, leo kunywa damu zao, leo kunywa damu zao, leo kunywa damu zao. Kwa damu ya Yesu ninakunywa damu za mashetani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu za wachawi zinakauka, damu za mizimu zinakauka, damu za mapepo zinakauka, damu za mizimu zinakauka, damu za majoka zinakauka. Walizoea kula damu yako, kula damu yako. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Walizoea kula mimba zako, leo damu ya Yesu inageuza, inageuza, inageuza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Waliomeza mali yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Achia we joka, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tayari, tayari, tayari. Endelea kusema damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu mahali ulipo, joka linawaka moto. Kuzimu inakuachia, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inakukomboa, damu ya Yesu inakuponya, damu ya Yesu inabadilisha historia ya maisha yako, historia ya maisha yako, historia ya maisha yako, historia ya maisha yako. Inabadilisha ndoa, inabadilisha uchumi, inabadilisha afya, inabadilisha huduma, inabadilisha. Damu ya Yesu. Kila roho ya kuzimu inapigwa kwa damu ya Yesu, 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 inapigwa kwa damu ya Yesu. Shetani aliyekushika, wachawi waliokuroga, jini lililotumiwa, joka lililokumeza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nyosha mikono yako, sema: Ee Bwana Yesu, namimina damu yako maishani mwangu. Sema, namimina damu yako maishani mwangu. Kuanzia sasa, kila nafsi ya shetani, nafsi ya mizimu, nafsi ya mapepo, majini, mizuka, kwa damu ya Yesu. Sema, ninakunywa damu ya Yesu, nateketeza mizimu yote, nateketeza mizuka yote, nateketeza nafsi za mashetani zilizokaa ndani yangu. Kila anayenitawala, roho ya mizimu, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mume, upande wa mke, upande wa watoto, kwa jina la Yesu, upande wa majirani, upande wa nyumba ninayoishi, Ee Bwana Yesu, nakunywa damu yako, namwaga damu yako kwenye malango ya nyumba yangu, kwenye malango ya biashara, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango ya nyumba, kwenye malango ya kazi, kwenye malango ya mavazi. Ee Yesu, namwaga damu yako kwenye eneo, kwenye eneo, kwenye kitanda, mahali popote pa nyumba yangu, namwaga damu yangu, namwaga damu yako. Ee Yesu, unitawale kuanzia sasa. Nachoma moto, nachoma moto majini, Mapepo yaliyo ndani yangu, yaliyo ndani yangu, sema waka, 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 choma, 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 waka, mizimu, mizimu, majini, mizuka, waka, choma, choma, moto, moto, waka, waka, choma, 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 choma. Ee Yesu, naomba unisaidie. Kuna mizimu inawaka moto, kamata kichwa. Sema kila mzimu unaosafiri kwa njia ya ndoto, mzimu wa babu, mzimu wa bibi, mizimu ya njiani, mizimu inayotegwa, sema leo nachoma moto, nachoma moto kichwani, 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 kila watawala walionitawala kichwani kwangu, roho za mapepo, za mashetani, za majini, za mizimu, za mizuka, sema leo, leo, achia, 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 sema waka, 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 kichwa cha joka, toka, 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 mzimu wa mababu, toka, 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 mzimu wa uganga, toka, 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 kwa damu ya Yesu. Linaachia kwa jina la Yesu. Joka lililotawala kichwani, joka lililoshika kichwa chako, joka lililokamata maisha yako, joka lililokamata maisha yako, joka lililokamata maisha yako, lililomeza familia na ndoa, limekufanya kuwa mkia, leo linaburuza, linaondoka mizimu ya mababu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaachilia baraka kichwani kwangu, kichwani kwangu, kichwani kwangu, kichwani kwangu. Hakuna utawala utakao nitawala tena. Nitie nguvu, nitie nguvu, nibadilishe mawazo yangu, mawazo yangu, badilisha maneno yangu, fahamu zangu, badilisha maisha yangu. Kichwa hiki kikafanya makubwa, kikafanya makubwa, maana neno lako linasema nitakuwa kichwa wala sio mkia. Ndani ya kichwa kuna ufahamu, ndani ya kichwa kuna wazo, ndani ya kichwa kuna akili, ndani ya kichwa kuna ujuzi, ndani ya kichwa kuna maarifa. Unijaze maarifa yako, ujuzi wako, ufahamu wako, mawazo yako. Ee Yesu, unifanye kuwa kichwa kwenye kazi, kwenye biashara, niwe juu yao, niwe juu yao mahali popote. Na wale maadui ninawazamisha, ninawaangusha, wachomoke kwenye maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, ninakutegemea, ninakutegemea kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, nenda ukakamate sadaka yako, nije nikuguse hapa kwa mkono. Yesu ameniamuru mamlaka zote ambazo zimekushikilia. Naomba amshwe na huyu binti, mwamshe na huyu binti. Kamata sadaka yako, njoo hapa madhabahuni. Leo nitakuombea kibali, nitakuombea kibali. Kuna watu nimeona wamekuja na picha, nitagusa picha zao. Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke.
Mungu awakumbuke. Mungu awakumbuke. Mungu awakumbuke. Nyosha mkono wako juu. Simama sasa kwa mstari mzuri. Nyanyua picha yako juu. Huyo ni mtumishi. Huyo ni mtumishi. Nataka Yesu amrudishe kwenye nafasi yake. Nataka Yesu amrudishe kwenye hatima. Hiyo sadaka uliyoshika zama rohoni. Na wote tulio nyuma simameni. Sema, ee Bwana Yesu, ninashika fimbo ya imani, ninakwenda kuchapa mahali pa giza, nakwenda kugusa mahali palipoharibiwa, palipovurugwa na maadui. Sema, ee Bwana Yesu, kila mamlaka iliyokamata uchumi wangu, uchumi wangu, uchumi wangu, uchumi wangu, giza lililoteka uchumi wangu, ee Yesu, ee Yesu, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Sasa Shema, sitaomba hichi kikapu kije hapa, nataka kugusa watu. Hichi kikapu kisogea hapa. Funika macho yako, sema Bwana Yesu, naomba unitembelee, naomba unitembelee, naomba unitembelee. Ninapogusa madhabahu yako, uguse maisha yangu, uguse maisha yangu, uniponye, unitetee. Njoo uweke hapa wa kwanza. Bwana Yesu, ninabariki na kumwinua mama huyu, lakini mkononi mwake ameshika picha. Picha hii inaonyesha dhahiri ya kwamba ni mwenza wake. Bwana Yesu leo hayupo naye. Wewe ni Mungu unayeweza kuuisha na kurudisha. Ninambariki mtu huyu kwa jina la Yesu, popote aliposhikiliwa, popote alipokamatwa na kugeuzwa moyo wake, leo ninamchoma mahali alipo kwa jina la Yesu. Kuzimu, mashariki mwachie, magharibi mwachie, na kaskazi mwachie. Maisha yake Bwana nayaweka mikononi mwako hata sasa, akawe ni mtu mpya, ni mtu mwingine, akaone utukufu wako kwa jina la Yesu. Nakomesha dhiki, nakomesha magonjwa, nakomesha mateso kwa watoto wake, nakomesha mateso kwenye ndoa, nakomesha mateso kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu. Naomba nikiamini, pokea kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Naomba na mtoto wako. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Baba, wewe ni Mungu, ulisema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ndani ya watoto hawa zipo roho za mashetani zinapigwa, zinatumwa kwa ajili ya kuwavuruga kwenye maisha yao. Ninamkabidhi mikononi mwako mtoto huyu akawe na hekima, akakue kwa maarifa yako Bwana, kwa maana ameshiriki mkesha huu Bwana. Nami namtia nguvu na kumwondoa katika roho zote za uchafu, katika jina la Yesu zipate kumwachia roho zote za mapepo ya uchafu zikatoke ndani yake, roho zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, namweka mikononi mwako mama huyu, ukamlinde na kumpachika mabawa katika ulimwengu wa roho, akakue kiuchumi, akastawi, na Bwana ukamfanye kuwa chombo kipya katika maisha yake. Kuanzia sasa natangaza agano jipya la maisha yake, vita dhidi ya maadui na komesha kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nampa ufahamu ndani ya kichwa chake, nampa ufahamu katika ulimwengu wa roho. Bwana akayaone yale ambayo ni magumu na mazito kuonekana katika jina la Yesu. Pokea. Mungu Aje haraka haraka. Lipo jambo kubwa mbele yako. Jambo hili huwa lina vita sana. Bwana Yesu, mama huyu amekusogelea, amekisogelea kiti chako cha enzi, maana umesema akukaribiaye wewe, akusogeleaye wewe amepata vyote. Anaomba neema yako ya kibali katika maisha yake, juu ya afya, juu ya ndoa yake ambayo Bwana anakwenda kufunga hivi karibuni. Roho Mtakatifu, mtangulie katika mapito yake, mwezeshe, mfanikishe katika jina la Yesu. Natangaza mwaka mpya uliokubalika na Bwana katika maisha yake, mwaka uliokubalika na Bwana katika maisha yake. Kila jambo na kila kizuio kinachozuia ninakomesha kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea neema. Mungu atakujilia, atakufanyia njia nyepesi katika maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe unayajua maisha ya huyu mama tangu mwanzo, kupigwa kwake na kuanguka kwake, hata leo anakusogelea wewe, kwa maana amekuona ndio kimbilio lake. Yabadilishe maisha yake, ukajitwalia utukufu, na hata siku ya leo katika mkesha huu Bwana, nagusa fahamu zake, ukamfanye kuwa kichwa wala sio mkia tena. Ninayakomesha mateso, ninayakomesha maisha ya nyuma, maisha ya dhiki, katika jina la Yesu yamwachie. Tanda Bwana kama wingu lako, tanda Bwana kwa neema yako, tanda Bwana kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, pokea ufungulivu. Sogea haraka. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Onekana kwa mama huyu dhidi ya vita alionayo. Anatamani kuona utukufu wako. Jitwalie utukufu Bwana kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaachilia kibali katika maisha yake, umponye na kumtetea na kumpigania hata sasa akakuone wewe. Nakomesha dhiki, nakomesha mateso, narudisha ufahamu katika maisha yake. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Unaitwa nani? Elizabeth. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya Elizabeth. Bwana Yesu, ninaondoa maisha ya Elizabeth katika mikono ya kuzimu. Ninamweka Elizabeth katika maisha ya nuru ambaye ni wewe Yesu Kristo. Leo hii amekukimbilia, anatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yake, nami ninambadilisha kuanzia sasa. Ninaondoa kila roho ya mapepo, ya mizimu, majini yanayomtawala kwenye maisha yake. Hatua hii atakayopiga kwa jina la Yesu, viburi vya mapepo, viburi vya majini ninaviondoa kuanzia sasa. Ninampachika moto. Moto huu hautazimika, moto huu hautazimika. Mapepo na majini yaliyotawala ndani yake yatawaka na kuteketea kuanzia sasa. Moto huu hauzimiki. Ninauweka moto huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninauwasha katika ulimwengu wa roho. Kila pepo litateketea, mizimu itateketea. Usiku wa leo hakutalalika, hakutatulia. Moto juu ya moto, moto juu ya moto utawaka mahali popote mtakapojificha, mahali popote mtakapojificha mtawaka moto, utatua kama radi kwenye maisha yenu, utapasua, utapiga maboma yenu, utapiga maboma yenu, vyumba vyenu kwa jina la Yesu. Nimekuachia upanga mkali utakaofyeka mapepo yako. Pokea kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ulisema mwanaume ndio kichwa cha familia. Leo hii amekukimbilia katika mkesha wa maombi ya kutoa hazina iliyo gizani. Mkumbuke Bwana katika mafanikio yake, pengine hakukuona tangu miaka aliyokuwa na ujana wake. Sasa Bwana akakuone, mfungulie milango, mfungulie njia usiku huu wa leo.
Akakuone Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Familia yake, ndoa yake na kazi yake, ukamfanye kuwa kichwa wala sio mkia. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa, pokea kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya binti huyu, anaendelea kukuona Bwana, naye bado anakuhitaji katika maisha yake. Nambariki na kumwinua sana, akawe kichwa wala sio mkia. Uyakumbuke maisha yake. Ninakomesha dhiki, nakomesha mateso, nakomesha kila laana inayomwangukia, laana majirani, ndugu na ukoo, familia. Ninaangusha kwa jina la Yesu. Ninarudisha mamlaka zote zilizoibiwa, akili na ufahamu. Bwana Yesu, namfanya kuwa kichwa wala sio mkia. Onekana kwenye maisha yake, ukajitwalia utukufu, na kuanzia sasa akayaone mabadiliko kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakomesha maadui wanaomwandama. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kijana huyu. Bwana, umemwona ya kwamba maisha anayopitia, akakue katika hekima yako, akakue katika maarifa yako, akaongezeke sana katika jina la Yesu. Nakomesha maafa, nakomesha huzuni, nakomesha kilio, nakomesha maisha magumu kwenye maisha yake. Mapito magumu hayana nafasi. Leo hii akakuone, akakue katika hekima ya kukupenda. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya kijana huyu. Endelea kumpigania Bwana, ukimwonyesha utukufu wako na nguvu zako. Wewe unayemaliza, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unalianzisha jambo na kulimaliza. Leo hii Bwana, ninakomesha mateso, ninakomesha kila magonjwa, ninakomesha kila adha ya mateso, masumbuko na mapito magumu kwa jina la Yesu. Ukamfanye kuwa kichwa huko shuleni. Bwana Yesu, ukampigania juu ya maadui zake. Pokea ufungulivu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mama huyu. Anaendelea kukuona Bwana, kutukuza wewe katika maisha yake. Onekana Bwana ukimbadilisha, ukimpigania, ukimweka katika nafasi na hatima yake, ukirejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yake, kazi iliyofichwa gizani, mali zilizofichwa gizani, kazi yake na uchumi wake. Leo hii Bwana akakuone wewe, kwa maana neno lako ni ahadi na ni kweli. Bwana, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Pokea watoto katika jina la Yesu. Pokea ongezeko katika jina la Yesu. Bwana akupe jina jipya, akupe uzao mpya. Watoto mashariki waje, magharibi waje, kaskazi waje, kusini waje. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu Alfa na Omega, usiyeshindwa, Mungu wa vita, upinduaye maagano juu ya uzao kwa uzao. Onekana Bwana kwa ajili ya baba huyu, maagano ya kifamilia na ukoo, mizimu ya kuangusha, mikoba yote ya kurisi katika jina la Yesu. Naleta madhabahu takatifu katika maisha yake, akakutumikie wewe, akakuone Bwana. Rejesha mali zake, rejesha fahamu wake, rejesha kila kilichoibiwa kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu. Nyosha mikono yako juu, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, nyosha mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa siku ya leo, kwa kuwa uko pamoja nasi. Giza hili halitatuweza, giza hili halitatushinda. Tunashukuru kwa kuwa wewe ni nuru yetu na umetung'azia nuru tangu sasa na hata milele. Ee Bwana Yesu, utulinde tuingiapo, utulinde tutokapo, tunapoelekea majumbani. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba msaada wako, tukuone wewe ukitutendea, maana neno lako ni ahadi. Katika jina la Yesu, amen. Napenda kuwatangazia ya kwamba mama mchungaji Mchungaji amepatwa na msiba, amefiwa na baba yake mlezi. Kwa hiyo wale ambao wana namba za mawasiliano, leo hii ametoka ameelekea Tanga kwenye msiba, unaweza kumtafuta ukampa pole, lakini pia ukamwezesha katika mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kikundi hichi cha maombi tunayo matangazo ambayo kesho Jumapili, kesho kutwa tutakuwa na bahasha moja ambayo sote tutatoa sadaka kwa ajili ya kumchangia baba nauli. Wewe ambaye ungependa kusema na mimi najiungamanisha katika bahasha ya ufungulivu, basi waweza kunitafuta mimi kwa namba za simu. Najua wote mnazo namba zangu. Unitafute useme na mimi Pastor JJ najiunganisha kwenye bahasha ya ufungulivu itakayotolewa Jumapili na kikundi cha wana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utanitafuta nami nitakupa maelekezo hiyo bahasha inaletwaje na wewe unatakiwa uwepo siku hiyo Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wana maombi wote tuliyekesha na wale waliohudhuria katika maombi Jumapili, tutakuwa na bahasha moja ya kumrudisha baba kutoka chuoni, na hiyo bahasha itasimamiwa na mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe ambaye unasema chochote kile ambacho unamchangia baba kama nauli ya kuja huku Dar es Salaam, lakini tutakusanya kuwa bahasha moja kama kikundi cha wana maombi, ili Bwana asituache katika mapito yetu. Bwana asitutupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maelekezo nitaomba kesho nipate watu ambao watakuwepo kwenye hiyo bahasha ya ufungulivu. Amen. Kwa hiyo wewe ambaye unasema na mimi najiungamanisha kwenye bahasha ya ufungulivu, utanitafuta kesho au hata sasa hivi unasema najiungamanisha, basi jina lako tunaliorodhesha. Jumapili tutakuomba kwa nafasi uje upate hizo baraka za ufungulivu. Kwa hiyo utaniona hapa, lakini nasema hapa sitaweza kukuona kwa sababu sasa hivi ni saa 6 kasoro dakika 2. Kwa hiyo kesho nitakuomba pia uwe mwaminifu. Kesho ni siku ya mwisho kwa sababu Jumapili ndo nakabidhi hiyo bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitakuomba unione, lakini wewe mwenye namba zangu za simu pia tutawasiliana. Mungu akubariki sana. Kwa wale wa mtaa huu wa Kisalasala watamuona Mzee Sima Samuel, yeye ndo anakusanya hizo bahasha za ufungulivu, sadaka ya bahasha ya ufungulivu. Amen. Mungu akubariki. Hii ni kwa ajili ya wale wanaokaa mbali ambao wao hawatapitiwa.